Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, kati ya video 13 zilizoongezwa kwenye kozi ya usindikaji, leo tunakwenda kujifunza binzari masala au curry powder. Video hii ni namba 6. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Karibu sana, karibu sana. Kati ya video 13 zilizoongezwa, curry powder au binzari masala ni video namba 6. Karibu sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa tuna mahitaji yetu ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Mimi haya mahitaji, kuna iliki, kuna karafuu, kuna pilipili manga na haradali. Haya mahitaji yote nakwenda kuweka kwenye sufuria. Lengo nianze kuyapasha moto kama hivyo unavyoona, ili niweze kusaga. Kwa hiyo kuna iliki, karafuu, pilipili manga na haradali. Mahitaji mengine yote ambayo yanatumika katika kutengeneza curry powder au binzari masala, haya mahitaji nitayaweka, yapo kwenye mfumo wa unga tayari. Kwa hiyo sasa nakwenda kusaga kama hivyo, nimeweka kwenye mashine yangu ili niweze kusaga. Kwa hiyo hapa nitasaga, baada ya muda fulani nitatoa mchanganyiko wangu ili niweze kufuata hatua zingine zinavyofuata. Kumbuka katika utengenezaji wa hii video ni namba 6. Iko video namba 1 hadi 13. Usikose kuangalia zote. Okay, sasa mchanganyiko wangu kama huo unavyouona hapo, huo ndo mchanganyiko wangu ambao nimeuzungumzia. Huo ndo mchanganyiko wangu ambao nilisema humu ndani kuna pilipili manga, kuna haradali, kuna hiliki na karafuu. Kwa hiyo huo ndo mchanganyiko wangu, nimeshausaga, umesagika safi kabisa. Kwa hiyo sasa hapa naenda kuendelea na hatua zingine zinazofuata. Nadhani umeuona hapo, huo uko tayari. Hapa sasa nakwenda kuweka ule mchanganyiko mwingine. Kabla ya kuweka, nitaenda kuwaelezea ule mchanganyiko mwingine una kitu gani na kitu gani. Haya, twende tukaone mahitaji mengine. Haya hapa ndo mahitaji mengine kama unavyoona hapo. Hii hapa ni red chili. Hii hapa ni red chili, pilipili ya unga. Hii hapa ni giligilani nimeisaga. Hiyo ni giligilani. Umeona? Hii hapa manjano, umeiona manjano? Umeona? Hii hapa ni tangawizi na hii hapa ni binzari nyembamba. Bila kusahau hapa pembeni nina allspice. Video namba 1 nimeelekeza namna gani ya kutengeneza allspice. Kwa hiyo pembeni hapa nina allspice kama hivyo unavyoiona, nimeshapima kwa vipimo sahihi kabisa. Sasa naanza kuchanganya ule mchanganyiko wa mwanzo wa iliki, karafuu, haradali na pilipili manga, nachanganya na allspice. Umeona? Nachanganya hivyo na allspice na vile viungo vingine vyote inabidi vichanganyike humu ili vikatengeneze binzari masala fantastic mzuri. Kwa hiyo tunakwenda kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Baada ya hapa nakwenda kuweka giligilani. Umeona unga wa giligilani, red chili, mimi naita pilipili masala, hii ni pilipili ya kusaga, tangawizi, umeona? Tangawizi hapo. Kitu kingine ambacho tunakwenda kuweka ni manjano. Naweka kidogo kidogo afu kisha nachanganya. Ikishachanganyika vizuri na kwenda kumalizia yote. Tuna madarasa yetu ya WhatsApp, utanitumia message, Mwalimu Saranga nahitaji nijifunze darasa la usindikaji wa viungo, pilipili, pesti za aina mbalimbali, nitakupa mwongozo utajifunza. Darasa la ubuyu wa Zanzibar, sabuni za mche, sabuni za tiba na madarasa kadha wa kadha. Wewe nitumie message WhatsApp, nitakupa mwongozo wa kujifunza madarasa hayo. Kwa hiyo hapo ni kama hivyo, nimemalizia ule mchanganyiko wangu mwingine uliobakia, ule ambao upo kwenye sahani, naendelea kuchanganya ili iwe safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Okay, sasa nakwenda kuanza kupaki mchanganyiko wangu. Mimi napaki gramu 100 100. Wewe unaweza ukaamua kupaki gramu 50, ila mimi napaki gramu 100 100, inategemea na soko langu lipo vipi. Kwa hiyo sasa napaki hivyo kwa kupima uzito ili niweze kupaki vizuri. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo viungo vyetu ambavyo tunavyo vya aina mbalimbali ambavyo vimetengenezwa kwenye hii video. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani tunaweka lebo kwenye hivi viungo vyetu. Sasa nilipata mzigo huu hapa, nilipata stika zangu hizi hapa, Luya Creation ndio walidesign hizi stika na walinitumia. Kwa hiyo hapa kuna stika za aina nyingi.
Mimi nitaenda kuchagua stika ambayo itafaa kwa matumizi yangu. Hapo umeona kuna tea masala, kuna nini. Kwa mimi nitachagua ya curry powder, nitakwenda kubandika. Nadhani nitakuonyesha hapo mbele wanabandika vipi. Umeona hizi ndio stika za curry powder, kwa hiyo nazigandua hivyo chini hapo, kisha nakwenda kubandika kwenye kifungashio chake kile kwa stika hiyo ya curry powder hivyo. Umeona nabandika vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo, fantastic, amazing. Umeona curry powder ina stika kali, umeona yenye mzuri, kwa hiyo ni mzuri sana, ni mzuri. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu, utajifunza mambo mengi kadha wa kadha, maujanja mengi. Elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Unaweza ukakwepa gharama ukaambia bwana utachangia kiasi kadhaa, ila wewe unaweza ukakwepa, kumbe kuna kitu unachokikwepa kina faida sana juu yako. Angalia kwa mazingira yako, kitu gani kinaweza kikakupeleka sokoni kikakulipa, basi ingia fanya hicho kitu kikulipe. Sio lazima uanze na viungo vyote. Unaweza kaanza na chai tu. Umeona, unaweza kaanza na chai, tea masala, ukaenda ukaongeza pilau, unaangalia na mazingira. Usilazimishe kwamba kufanya curry powder kumbe watu wa huko ambayo sehemu upo hawafanyi curry powder, hawapendi curry powder, sio hawafanyi. Kwa hiyo hapo ndo naendelea kufunga stika zangu kama hivyo unavyoziona hapo, ni rahisi sana hivyo naweka hapo, safi kabisa. Kwa hiyo leo nitaonyesha hadi mwisho namna ya kuweka hata sealed, nitawaonyesha pia. Umeona? Nitaonyesha namna ya kuweka sealed safi kabisa. Kumbuka hii video ni namba 6, iko video namba 1 hadi 13. Kwenye description pana link itakupeleka kuangalia video zote namba 1 hadi 13. Kwa maelezo zaidi jinsi ya kujifunza utatutafuta WhatsApp, tutakupa mwongozo wa kujifunza darasa la usindikaji. Darasa la usindikaji limenoga. Nadhani pale mwanzo umeona jinsi gani wanafunzi walivyokuwa wengi kwenye darasa la usindikaji na ambao wamejifunza mambo mbalimbali yanayohusu usindikaji na jinsi wanavyozalisha. Hapa nikachukua heat gun, nikaweka sealed zangu hivyo. Mimi natumia heat gun hako kadogo, hako kanatoa joto hapo. Kwa hiyo nimeweka kwenye umeme, kisha naenda kupuliza hivyo kuweka sealed. Unaona? Hivyo kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Naendelea kuweka hivyo. Naweka sealed zangu safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hapo unaendelea hadi zote zimalizike. Unapuliza, usikaribishe sana mwanzoni, unaweza karibu hizo sealed. Kwa hiyo naweka hivyo, naweka safi kabisa. Mtu ukimwekea kwenye package, tena mwingine unaweza kaweka hata kwenye dozen, inakuwa umetisha sana sana sana. Kwa hiyo hapa ni kama hivyo unavyoona hapo. Unaona? Kama hivyo unavyoona hapo unavyofanya. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kutengeneza. Hii ndo namna ya kutengeneza curry powder au binzari masala. Binzari yetu masala ni hiyo, fantastic, mzuri balaa, curry powder. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special, ndio sera ambayo tunaitumia sisi Sunrise. Karibu sana kujifunza kwetu. Asante sana, usikate tamaa. Okay, kwa hiyo madarasa yetu ya usindikaji kama hayo unayoona hapo, darasa namba 5, namba 6 na namba 7. Ngoja niingie namba 6, lina zaidi ya wanafunzi 186. Humu tunafundisha usindikaji wa pilipili, pilipili za matone, pilipili za aina mbalimbali na maujanja mbalimbali ya kufanya pilipili yako ikae vizuri. Umeona huyo Hadija Ali kutoka Fuoni, mrejesho wake alituma kama ule. Na zipo kazi za wanafunzi mbalimbali. Umeona kama Binti Malay, nadhani umeziona hizi hapo. Hapo kuna viungo na pilipili. Pia bila kusahau kuna chali, kuna pilipili ya matone kama hii hapo. Haya mambo yote utajifunza kwenye darasa letu la usindikaji. Kwa hiyo kama utahitaji utanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo, utaniambia Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la usindikaji. Utajifunza mambo mengi sana. Cooking paste za aina mbalimbali, utajifunza viungo vya aina mbalimbali, pilipili na maujanja mengi yanayohusu usindikaji. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana.